Naitwa Esther Mgonja, ninafanya biashara ya uzalishaji na ni mkufunzi pia wa bidhaa za asili na bidhaa za viwandani. Bidhaa hizo ni kama sabuni, natengeneza sabuni za asili, natengeneza dawa za chooni. Tuseme kwanza mimi ninamgusa mtu mwenyewe kuanzia yeye mwenyewe mpaka nyumbani kwake. Ninachoona cha pekee kwangu, nimekuwa ni mama ambaye ninaziona fursa. Kwa mfano katika kipindi cha corona, ni kweli tulipata changamoto nyingi, biashara zikawa hazitoki kwa sababu ya uchumi uliyumba, lakini mimi niliona kwamba nitumie fursa ile kama changamoto, nikaweza kutengeneza sanitizer ama tunasema ni vitakasa mikono. Na vitakasa mikono hivi viliweza kutumika kwanza kuikinga familia yangu, lakini kwa huduma iliyo ndani yangu, kanisa langu lilifaidika kwa hivi vitakasa mikono ambavyo niliwapatia bure, kwa sababu niliamini kwamba ninaiokoa jamii. Kanisa lina watu zaidi ya 200. Wanapojikinga kwa kupitia mkono wangu, ninafurahi kwamba huduma yangu inafanya kazi. Kwa hiyo changamoto iligeuka fursa. Nafikiri ingechukua muda mrefu. Ingechukua muda mrefu kwa sababu hapa Dar es Salaam malighafi ni rahisi kupatikana, lakini washindani ni wengi. Kwa hiyo unapoona vitu vizuri walivyotengeneza wenzako, na wewe unajivuta usogee ufanane na wenzako. Kwa hiyo ningekuwa nje ya Dar ingenichukua muda zaidi. Ili nifanikiwe zaidi, ninatamani nipate mtaji, nipate vitendea kazi kama mashine ambazo kwa sasa natengeneza sabuni na mashine ndogo, lakini ningepata mashine kubwa ingeweza kunisaidia zaidi kuweza kufanikisha ndoto zangu ambazo nina vikundi vingi ambavyo viko nyuma yangu. Kwa hiyo mimi sitamani kufanikiwa peke yangu, natamani nifanikiwe na wenzangu. Najiona nikiwa mama ambaye anamiliki kiwanda kikubwa, lakini pia akiwa ana msururu wa watu ambao wamefanikiwa kupitia mimi. Hiki ndicho kitu ninachokiona nikiwa nimeuza bidhaa hizi ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini vikundi hivi ambavyo ninavisimamia vikiwa vimefanikiwa pengine kama mimi. Ninachowaambia ni kwamba wanawake tunaweza. Tusijibweteke, usikae chini usubiri kuwezeshwa. Anza kidogo kidogo, kwa kile ulicho nacho unaweza ukafanikiwa kwa kupitia hicho hicho. Anza nacho, jitume. Kitu cha kwanza, jitume, acha uvivu, amini unaweza, tafuta ujuzi, hakika utafanikiwa. Ninachomwambia shosti yangu Beti, kwanza ninamshukuru sana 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 kwa sababu mpaka mimi kuniona kufika hapa, kuweza kuzungumza na nyinyi, kuzungumza na serikali kwa ujumla ni kwa kupitia yeye. Kwa hiyo ninamshukuru sana. Kwanza kwa jinsi anavyotusaidia sisi wanawake, ninamuomba asonge mbele, aendelee kutushika mkono. Sisi tuko nyuma yake, na anaponishika mkono mimi leo, nitawashika mkono wale wengine wengi ambao wako nyuma yangu. Mimi kama mkufunzi, nitakapoweza kupata vitendea kazi, kwa mfano, nikapata mashine. Kuna wamama ambao wanahitaji kutengeneza bidhaa lakini hawana mahali pa kuzalishia. Kwa kupitia kiwanda kidogo nilicho nacho mimi, watazalisha kwangu na watakuwa nao na bidhaa zao zitakazoweza kukwamua maisha yao pamoja na familia zao.